Kwa majina naitwa Christian Christopher, ni mkuu wa kitengo cha uhakiki ubora kwa maana Quality Assurance DAWASA, na leo tunahitimisha wiki ya maji ambayo kauli mbiu ilikuwa ni maji kwa amani, kwa maana ya huduma ya maji tunayoitoa ina umuhimu sana kwa ustahimilivu wa jamii zetu, lakini pia kwa ni tunasema maji ni uhai. Kwa hiyo leo huwa ni kila mwaka hii shughuli tunafanya ambayo ni kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 22 mwezi Machi, ambayo tulianza wiki iliyopita kama walivyoona kwa kwanza na kurasa 365 za mama kwa kipindi cha miaka mitatu iliyopita, na leo sasa tunahitimisha hapa. Kubwa zaidi ambalo hapa tulipo ni eneo la mkoa wetu wa Mivumoni, lakini pamoja na mkoa wa Tegeta. Na kikubwa wiki yetu tunakifanya, tuliweka eneo hili kwa ajili ya kuongeza nafasi au rasmi ili wateja wengi na wateja wetu, lakini pia na wale ambao sio wateja wetu wanataka kuwa wateja wetu, kuja kuuliza. Wataalamu wetu wamekuwepo hapa kuuliza kile ambacho wanahitaji kujua kuhusu huduma zetu, lakini wengine pia wana malalamiko au wana maoni ya kuboresha. Tumepokea wengi sana ambao wanatoa maoni namna ya kuboresha huduma zetu, na yote tumechukua tutayafanyia kazi. Lakini pia kuna wale ambao walikuwa wana malalamiko kwa kutokuwa na uelewa. Wataalamu wetu walikuwepo wa habari, walikuwepo wa huduma kwa wateja, wamewapa ufafanuzi. Lakini na wengine ambao walikuwa wana matarajio wakawa wanaona ni kinyume na matarajio yao ya awali, pia wameelezwa ni lini tutatimiza kile ambacho tulikuwa tumeweza kutimiza. Mojawapo wale ambao walikuwa hawajaunganishwa maji wakidai wamelipa, ambao kuanzia wiki ijayo tutaanza kuwaunganisha wote. Lakini pia tunashukuru kwa uvumilivu wa wateja wetu kwa kipindi cha nyuma hapa ambacho kulikuwa kuna mtikisiko kidogo kwenye mfumo wetu wa usambazaji maji, na tunawaambia tayari mifumo yetu yote kuanzia mitamboni, kwenye matenki, kwenye mitandao ya kusambaza kwenda kwa wateja imeimarika kwa asilimia zaidi ya 90, na yale maeneo ambayo ni machache bado haijaimarika kidogo, tayari kuna timu zetu ziko site kwa ajili ya kuongeza mkandamizo, ikijulikana kwamba tumetanua mtandao kwa kiasi kikubwa sana katika kipindi cha miaka mitatu minne iliyopita, na kwa vyanzo vyetu vile vya Ruvu chini na wapi, na kwa mifumo ile ile ya usambazaji. Kwa hiyo hiki kikiwa ni kipindi maji yalivyoongezeka, maana yake ukitambaza mkandamizo kwenye mfumo ulipungua. Ndio maana una maeneo mengi tunaainisha wapi mkandamizo kwenye mfumo umepungua, tunaweka mabomba kwa ajili ya kuimarisha, kuongeza pressure kwenye mtandao, kuwafikia wateja ambao walikuwa wanasema hawapati maji kwa pressure nzuri. Hilo zoezi linaendelea na kukamilika. Lakini pia tumetekeleza miradi mingi kwa ukubwa wake. Kama ukiangalia eneo la Tegeta kuanzia chuo kikuu mpaka kwenda Bagamoyo, karibia kilomita 1200 za mtandao, na wengine wakaunganishwa, lakini wengine hawakufikiwa kwenye mkataba na mkandarasi. Tayari management kupitia bodi tukiongozwa na CEO wetu Bwana Kiula King, tumetenga takriban bilioni 55 kwa ajili ya management zetu za mikoa kusogeza mtandao kwa wale wananchi ambao hawakufikiwa. Kwa hiyo ndani mpaka mwaka huu wa fedha unaisha, wale wananchi wote ambao karibu na mabomba yale makubwa watakuwa wamefikiwa na mabomba madogo pamoja na kuunganishiwa. Lakini pia tunaendelea na miradi mingine kwa kuongeza maji sasa mapya, kama mradi wetu wa kuchukua maji Rufiji chini ya bwawa la Nyerere unaendelea vizuri, lakini kuongeza visima Kimbiji ili tuongeze wingi wa maji kwenye mtandao, ukiacha hivi vyanzo vyetu vya Ruvu juu na Ruvu chini. Lakini pia tunashukuru na tuna kipindi hiki cha nyuma, kwa maana kwa habari kwa wateja, kwa sababu tulipita kwenye kile kipindi kigumu pamoja cha 2021 2022 cha ukame. Kwa hiyo ni vizuri pia wakaelewa jitihada ambazo serikali imefanya. Tunashukuru serikali imetenga takriban bilioni 380 kwa ajili ya ujenzi wa bwawa la Kidunda, na mpaka sasa tumefikia asilimia 18. Tukiamini likikamilika mwaka kesho kutwa hatutakuwa tena na adha ya maji kipindi cha mwezi wa 9, wa 10 na wa 11, kwa sababu tutakuwa tuna uhakika mto Ruvu na maji kwa mwaka mzima, Januari mpaka Disemba. Kwa hiyo tutakuwa na uhakika huo na hatutaingia kwenye tena adha ya kuwa na ukame mto Ruvu, kwa sababu lile bwawa tutakuwa na uwezo wa kutunza ule mto mwaka mzima. Na pia tutakuwa kwenye nafasi pia ya kuongeza pampu moja Kwenye mtambo wetu wa Ruvu chini kuongeza uzalishaji kutoka 270 kwenda 360. Kwa hiyo huduma itaboreka zaidi. Na mwisho kabisa tunawaambia sisi tutawafikia wateja wetu wote kama tulivyopanga, lakini pia ni kuboresha huduma na tunazidi kuwakaribisha. Ambaye ana mawazo anaona tunahitaji kuboresha, tunamkaribisha. Lakini ambaye hajafikiwa na au bahati mbaya sana hatujamfikia, tunamkaribisha kwenye mikoa yetu tuweze kumhudumia. Tunakuwa tujamfikia si kwa makusudi kwamba hatumjali kwamba hawana umuhimu, ila ni kwamba tu inakuwa ni bahati mbaya hatujamfikia. Hivyo akitufikia kama hivyo walivyofanya wateja wetu wengi sana wamefika hapa. Tunawashukuru sana na tuendelee kushirikiana ili toa huduma. Sisi tunawategemea sana wao kwa maana ya mawazo na kulipa ankara zao kwa wakati ili tuweze kuboresha miundombinu na kuboresha huduma kwa ujumla. Pia hilo ni kubwa kwamba mamlaka lakini pia na serikali kupitia Wizara ya Maji imewekeza takribani zaidi ya bilioni 900 kwa miaka hii minne mitano iliyopita mpaka sasa. Lakini tumekuwa pia tunapata changamoto kwa sababu miundombinu ya maji tunaenda kuwafikishia wananchi. Kwa hiyo lazima tupite kwenye makazi yao kumfikia jirani yake. Kwa hiyo tunaomba utunzaji wa hiyo miundombinu. Wamekuwepo wengine ambao wanahujumu miundombinu yetu aidha kwa makusudi au kwa bahati mbaya na kutotoa taarifa hata inapotokea bahati mbaya. Inapotokea bahati mbaya umekata bomba letu, toa taarifa haraka ili tuweze kuja kuzuia maji yasipotee, lakini pia kurekebisha miundombinu ili watu waendelee kupata huduma. Lakini pia kuharibu miundombinu tunawaomba wasifanye hivyo, lakini pia ni kosa kisheria. Hivyo pia wale ambao tunagundua kwamba amehujumu miundombinu, aidha ameiba maji au ametoboa bomba makusudi, tunachukua zile taratibu ambazo ziko kwa kulingana na sheria ya maji ya mwaka 2019 na pamoja na taratibu zake. Kwa hiyo lakini sheria sisi kwetu sisi kama DAWASA kutumia sheria kwenda mahakamani kufanya nini huwa ni jambo la mwisho. Jambo kubwa ni kama ilivyo tunafanya kutoa elimu, lakini pia na kuwakumbusha wateja wetu na kuwaomba wasifanye hivyo. Lakini wale ambao watakagundua kwamba huyu ni kusudi, hata kama sio kusudi, lakini tunaona nia yake ni ovu, kuna sheria ambayo inatusaidia kulinda miundombinu ya maji. Kikubwa tunaomba wailinde miundombinu ili iweze kuwa endelevu na kupunguza gharama za uwekezaji ndani ya muda mfupi.
Majina naitwa Jamal Chuma, ni afisa mawasiliano wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA. Tuko hapa katika eneo la Bwawani, Wazo, kata ya Wazo, jijini Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, kwa lengo la kuadhimisha wiki ya huduma ya maji, wiki ya maji ambayo kitaifa inaadhimishwa mkoani Dodoma, lakini sisi pia hapa Dar es Salaam tulikuwa tukiendelea na shughuli mbalimbali ikiwepo hii ambayo tuko katika eneo hili la Wazo kwa ajili ya kuweka dawati la huduma kwa wateja. Dawati hili lengo lake ni kuwasikiliza wateja, kupata maoni yao, kuwapa elimu, kusikiliza changamoto zao ili waweze kupata elimu hiyo kuhusu huduma zinazotolewa na mamlaka ya DAWASA, ambapo kwenye shida waweze kutatuliwa matatizo yao. Tuko hapa kwa kipindi cha wiki hii yote ya wiki ya huduma kwa wateja, wiki ya huduma ya maji, ambapo wateja tulikuwa tukiwahudumia kuanzia tarehe 16 hata hii leo tarehe 22 tutapofikia kwenye kilele hiki. Tumepokea wateja wengi kwa ajili ya changamoto mbalimbali walizokuwa nazo, tumewasikiliza, tumewahudumia, na pale ambapo kuna shida kuweza kuwatatulia na kutafuta suluhu zao.
Naitwa Neema Arthur, ni afisa huduma kwa wateja mkoa wa Mivumoni. Tunashukuru tumepokea wateja wengi na wengi wameweza kujua ni nini DAWASA tunafanya, ni nini huduma zetu tunatoa, na tumeweza kupokea changamoto. Bahati nzuri tumeweza kuzitatua. Kuna baadhi ya wateja pia wametufikia wakawa hawaelewi namna gani ya kujiunga na huduma ya DAWASA, lakini tunashukuru tumewaelewesha nini wafanye. Hata kama ikitokea wakatukosa hapa baada ya wiki ya maji kuisha, tumewaelekeza mikoa yetu ni wapi inapatikana.
Mimi kwa majina naitwa Janet Luyabula, ni afisa huduma kwa wateja mkoa wa Tegeta. Kuwafikia wateja wetu, huwa tuna grupu katika mikoa yetu ya DAWASA ambao tumeanzisha magurupu kwa ajili ya kuwafikia wateja wetu karibu, ambayo kama kuna mteja na tatizo lolote anatoa kwenye grupu na tunamsaidia kwa wakati. Wakati mwingine wanapokuja kuomba maunganisho mapya huwa tunawapa elimu kwa kuwapa namba ya kupiga ambayo ni call center ambayo ni 08001100064. Hiyo ndo namba yetu ya call center ambayo wakati tunatuma bili mteja huwa tunaweka ile namba ya bure kwa kutoa malalamiko yake.
Wakitoa malalamiko basi wanawakilishwa katika mikoa yetu na sisi tunazifanyia kazi.